Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni mwanahabari wako Martin Steven Mhina. Inaelezwa kuwa miongoni mwa sababu zilizosababisha kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kushindwa kushiriki kikamilifu kwenye chaguzi zilizopita za mwaka 2019 na 2020 ni baadhi ya vijana kutofikisha miaka 18, kuwa mbali na eneo alilojiandikishia wakati wa uchaguzi, kutokuona umuhimu, changamoto za kiafya na hata upotevu wa kadi ya kupigia kura. Hayo imebainishwa wilayani Korogwe na Bwana Goodluck Malilo, mratibu wa mradi wa maendeleo yetu unaotekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Tree of Hope na Wajibu Institute of Public Accountability, alipotoa taarifa ya utafiti wa ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye zoezi la uchaguzi katika vijiji vya Makuyuni, kwa Shemshi pamoja na Hale. Bwana Malilo pia amesema wengi waliohojiwa katika utafiti huo wameshiriki kama wapiga kura na si kwa nafasi za kugombea.
Kupitia utafiti huu pia tumebaini zipo changamoto ambazo zinawafanya haya makundi washindwe kushiriki kikamilifu. Mojawapo ni changamoto ya rushwa kwenye chaguzi. Na kupitia utafiti huu tumebaini rushwa kama kubwa tatu ambazo ndo zimekuwa zaidi zikijitokeza kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna rushwa ya fedha ambayo kwa 58% imejidhihirisha kupitia mahojiano tulioyafanya kupitia utafiti huu, lakini pia ipo rushwa ya vitu wakati wa uchaguzi. Zile zawadi zinazotolewa ili kushawishi mtu kupiga kura, kumchagua yule aliyetoa, na yenyewe imeonekana kwa 33%. Lakini pia kuna rushwa ya tatu ni matumizi mabaya ya ofisi za umma kwa ajili ya masuala ya uchaguzi, na yenyewe pia imejitokeza kwa 11%. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tumeziona kwenye upande wa rushwa. Lakini wale tuliowahoji wote maoni yao ni TAKUKURU waongeze makali yao. Wametoa wito kwamba TAKUKURU waongeze makali yao ya kupambana na watu wa rushwa, kwa sababu anayetoa rushwa maana yake anamnyima haki mwingine ambaye hana uwezo wa kutoa hiyo fedha au hana uwezo wa kutoa hicho kitu ambacho yeye kaweza kutoa kuwashawishi wengine wamchague. Lakini sisi pia kama taasisi, wito wetu kwa wananchi, wasikubali kuuza kura zao kwa kutumia rushwa. Akumbuke kwamba yule anayetoa rushwa anaitaka hiyo nafasi kwa ulazima. Yamkini hana sifa, lakini anaitaka hiyo nafasi kwa ulazima. Atakapotoa rushwa naye akala ile rushwa ili ampigie kura na akamchagua, hata kuja kumtatulia matatizo yake. Badala yake ataanza kwanza yeye kutafuta nafasi ya kuibia mali za umma, kujilimbikizia mali, kujirudishia kile ambacho alikuwa amekitoa kwa ajili ya kusababisha uweze kumchagua. Kwa hiyo wito wetu, tuwakatae watoa rushwa, tuwapinge watoaji rushwa kwenye chaguzi, kwa sababu rushwa ni adui wa haki.
Baadhi ya wananchi wa vijiji vya Hale, Makuyuni na kwa Shemshi wamependekeza nini kifanyike kuongeza ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuelekea uchaguzi ujao wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Bi Mariam Amani anasisitiza elimu itolewe zaidi kwa makundi hayo, huku Salim Ramadhani Kiza akipendekeza kuwe na sheria kwa vyama vya siasa kutoa elimu kwa wagombea wao, na Selemani Rashidi Mdika akiwataka wananchi kuwa wazalendo kwa kuipinga rushwa.
Vijana wengi hawana elimu ya kuongoza. Pili, hawajiamini. Walemavu wanapenda kugombea, lakini kutoaminiwa na jamii, kwamba jamii haiwaamini kama wanaweza kuongoza. Wanawake wanaacha kugombea kwa sababu majukumu, wana majukumu mengi sana.
Kuwe na sheria ya vyama vya siasa kutoa elimu kwa wagombea wao, kuwa ni washiriki kuwasemea kwa maendeleo yao kuhusu kijiji chao. Serikali kutoa posho kwa viongozi wa vijiji italeta chachu ya wengi kujitokeza kugombea nafasi hizo, maana viongozi waliopo madarakani ngazi ya kijiji hawana posho au hawalipwi.
Pia vile vile kuwa wazalendo wenyewe, kuacha kupokea rushwa kutoka katika wagombea husika.
Kwa mfano labda unaweza kukuta asilimia nyingi labda mtaani, unaweza kukuta mgombea labda anataka kugombania cheo fulani, kwa hiyo yeye anaweza akakusanya labda watu fulani, labda kwa mfano akina mama. Mama anaweza akapoa labda kitenge au kwa mfano akapoa rushwa ya sukari, umeona? Mwisho wa siku akajikuta amepokea ile rushwa na kumchagua kiongozi ambaye hakumtarajia. Yaani amemchagua kwa sababu tu kapewa vile vitu. Kwa hiyo lazima tuwe wazalendo ili tuweze kumpata kiongozi aliye bora kwa ajili ya manufaa yetu katika jamii zetu.
Naye afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bi Mwana Amina Mruma amesema,
Na tumeelewa ni namna gani chaguzi zilizopita wananchi wetu walishindwa au hawakujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushiriki haya mazoezi ya uchaguzi. Lakini pia tumejipanga vizuri kama halmashauri ya wilaya Korogwe kuhakikisha chaguzi hizi kuanzia huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na chaguzi zote zitakazokuja. Tumejipanga vizuri wananchi wetu kuwapa elimu ili waweze kujua kabisa taratibu na sheria zote zinazotumika katika uchaguzi ili wawe huru na wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi.
Mashirika ya Tree of Hope na Wajibu Institute of Public Accountability inatekeleza mradi wa maendeleo yetu kwa kipindi cha miezi 3 katika vijiji vya Hale, Makuyuni na Kwashemshi vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe, ukilenga kuhamasisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kushiriki kwenye mchakato wote wa uchaguzi.